Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Mungu, Mungu hutuongoza. Tunapomtumainia Mungu, hukutana na mahitaji yetu. Tunapomtumainia Mungu, kila jambo hutendeka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo, mtumainie Mwenyezi Mungu. Msadiki Mwenyezi Mungu. Tumeanza mwaka ni kujiweka tu katika mikono za Mungu. Tumeanza mwaka ni kumtumainia tu Mungu. Tumeanza mwaka ni kuzidi maisha ya sala. Tunaposali, tunapofunga na kusali, tunaweka mahitaji yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaweka nia zetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaweka familia zetu kwake Mwenyezi Mungu. Na Mungu atashughulika na sisi. Na Mungu atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Pia Jumapili leo natumaini umeshiriki katika misa takatifu. Naomba tu Mungu akuweke vizuri. Naomba tu Mungu akutunze na akulinde. Unaposhiriki kwenye misa pamoja na wenzako, Mungu atakubarikiwe yeye mwenyewe kupitia kwa njia zake. Kwa hivyo pia tusikate tamaa katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tusikate tamaa. Hata kama ni changamoto ni nyingi, hata kama unapitia changamoto fulani fulani, endelea tu kuiweka mbele zake Mwenyezi Mungu na matumaini. Mungu atatenda. Tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ni ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa 3 wa ukame, neno hili la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, halafu nitanyesha mvua nchini. Basi Eliya akaenda akajionyesha kwa Ahabu. Wakati huo njaa ilikuwa kali sana huko Samaria. Basi Ahabu akamwita Obadia msimamizi wa ikulu. Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana. Na wakati Yezebeli alipowaua manabii wa Mwenyezi Mungu, Obadia aliwachukua manabii 100 akawaficha 50 50 pangoni, akawa anawapelekea chakula na maji. Kisha Ahabu akamwambia Obadia, labda tutapata majani na hapo tutawaokoa baadhi ya farasi na nyumbu wetu. Basi wakagawana nchi ili wapate kuipitia yote. Ahabu akaenda upande mmoja na Obadia upande mwingine.
Obadia alipokuwa njiani alikutana na Eliya. Naye Obadia alipomtambua Eliya, aliinama chini na kusema, "Kumbe ni wewe bwana wangu Eliya." Eliya akamwambia, "Naam, ni mimi Eliya. Nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa." Neno la Mungu. Eliya akamwambia, "Nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Nenda ukamwambie bwana wako niko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena ujue shetani hutumia uoga, fear, anapoweka ndani yako uoga, uoga unakufanya usichukue hatua katika maisha. Uoga unakufanya usichukue hatua katika maisha. Uoga unakufanya usiongee, usiseme ukweli. Nilikuwa naogopa kwamba nikisema ukweli itakuwaje. Nilikuwa naogopa hata tulipokuwa kwenye meeting, nilikuwa nimeogopa kusema ukweli, alafu tunafunikia ukweli au tunashindwa kuchukua hatua za kiimani ambazo zinataka watu ambao ni jasiri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji watu ambao watajitokeza na kusema tuko hapa, liwe liwalo. Tuko hapa, liwe liwalo. Jiulize, kuna mambo mengi haiendi vizuri, kuna vitu vingi haviendi vizuri, unaviona, huwezi ongea kwa ndoa yako, kwa jumuiya yako, kwenye unasali, kwenye mtaa, kwa plot, kule ambako unaishi, hauwezi ongea kwa sababu ya uoga. Sitaki awe mimi nimeanzisha. Hutaki itoke kwako, itoke kwa mdomo wako. Kwa sababu ya nini? Ya uoga. Jumapili ya leo tukatae uoga, tusimame imara, tuchukue hatua za imani, hatua za ujasiri na kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuchukue hatua za imani na kufanya nini?
Kuchukua hatua za imani na kutenda yale ambayo inahitajika. Kuchukua hatua za imani na kutenda mambo mazuri, mambo matakatifu bila uoga. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya anatuonyesha hii hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya anatuonyesha hii hatua. Kabla hatujaenda mbali, tukirudi nyuma kidogo kwenye sura ya 17, naambiwa hivi: basi Eliya wa kijiji cha Tishbe huko Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya anasema no rain, hakutakuwa na nini? Na mvua mpaka atakapoongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ahabu alikuwa ameingiza miungu ya mke wake, alikuwa ametenda maovu mengi. Kwa hivyo Eliya akaona achukue hatua, no rain, hakuna mvua mpaka nitakaposema. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 30 inasema hivi: Ahabu alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wafalme wote waliomtangulia. Tena licha ya kuiga mwenendo mbaya wa Yeroboamu mwana wa Nebati, Ahabu alimuoa Yezebeli binti Etbaali mfalme wa Sidoni, akamtumikia na kumwabudu Baali. Alimjengea Baali hekalu huko Samaria, na ndani yake akatengeneza madhabahu ya kumtambikia. Hali kadhalika alitengeneza sanamu ya Ashera mungu wa kike. Ahabu alitenda maovu mengi, akamkasirisha Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, zaidi ya wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ndio ilikuwa maisha ya nani? Ya Ahabu. Ameingiza miungu, amemkasirisha Mungu, ametenda maovu, amejenga hata hekalu la kuabudia miungu wa Baali. Hii ni kama kumtukana Mungu. Kilichofuata ni Eliya kufunga wingu. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya kufunga wingu. Eliya akafunga wingu, akasema hakutanyesha. Ndio ufunge wingu, lazima uwe connected, uwe unajua tu ufunguo uko wapi. Lazima uwe unaishi maisha mazuri, maisha matakatifu, ili neno lako unalosema litendeke. Kwa sababu ndio litendeke, Mungu lazima aunganike na neno lako. Mungu ni lazima aunganike na neno lako ndio likuwe na power, ili unachosema kinatendeka.
Ili unachosema kinatendeka. Kwa hivyo mimi na wewe tunaitwa kuishi maisha matakatifu. Unapoishi maisha matakatifu, ukisema jambo linatendeka. Unapounganika na Mwenyezi Mungu, unapojiachia Mungu akutumie, usemalo ndilo ambalo linafanya litatendeka. Kwa hivyo, kwa sababu ya uovu ambao ulikuwa unaendelea, Eliya alifunga nini? Wingu, hakuna mvua. Unaposikia wakisema hakuna mvua, inamaanisha njaa itaingia. Njaa itaingia kwa sababu mashamba yako tu, hakuna maji, hakuna mvua, ndio tuweze kupanda, ndio watu waweze kupanda chakula. Njaa itafanya nini? Itaingia. Na baada ya kufunga wingu, neno la Mwenyezi Mungu limjembe, ondoka hapa uelekee mashariki, ukajificha penye kijito cha Kerithi kilichoko mashariki ya mto Yordani. Huko utapata maji ya kunywa katika kijito hicho, tena nimewaamuru kunguru wakuletee chakula. Mungu ameamuru kunguru wakuletee nini? Chakula. Wewe umefunga hapa, lakini nenda mahali fulani. Unaona, unapojitolea kufanya kazi ya Mungu, Mungu hakuachi, anakutetea. Anajua hata ukifunga hapa, anajua vile yeye atakulisha kwingine. Na alitumia kunguru, ndege, kumlisha nani? Eliya. Tumsifu Yesu Kristo. Kunguru akawa anamletea mkate na nyama asubuhi na jioni anakula. Eliya mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Ako kwenye mission. Mungu haachi walio wake. Mungu haachi yule ambaye amejiweka kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Unapojitoa kumtumikia Mungu, hatakuacha. Unapojitoa kwa mission yake Mwenyezi Mungu, Mungu atakutetea. Mungu atakutetea.
Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakufungulia njia. Wewe weka tu imani yako kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Weka tu imani yako nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Baadaye Eliya, neno la Mungu likamtoa pale, likampeleka mjini Sarefathi, akakutana na mama mwanamke mmoja mjane. Tena huyo Mungu alimwamurisha akampa chakula, na kwa sababu ya kusimama na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, unga wake na mafuta yake haikuisha. Mpaka huo msimu wote wa njaa ukaisha. Mafuta haikuisha, unga haikufanya nini? Haikuisha. Sasa Eliya anatembea tu huku nje tangu atamke kwamba mvua haitanyesha mpaka atamuke alitoka. Kwa sababu Ahabu hakupendezwa nayo maneno, nchi itaharibika, watu wakikosa chakula itakuwa vibaya. Ahabu hakupendezwa nayo maneno. Kwa hivyo Eliya yeye anatembea tu huko nje, ametoroka, tembea huko nje. Tumsifu Yesu Kristo. Ahabu ni mtu, pia Ahabu ni spirit. Ahabu ameingiza uchawi kupitia mke wake, ameingiza nabii wa Baali, nabii wa uongo, miungu. Sasa hii ni roho ya uganga, roho ya uchawi, roho ya giza, roho ya kiluminati. Haiwezi ikapenda mtu wa Mungu. Haiwezi ikapenda mtu anayesimama kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Ndio maana tunaposimama katika kazi yake Mwenyezi Mungu, napata unapigwa vita, unashangaa, napigwa vita, nimekosa nini? Hii roho haiwezi taka watu ambao wamesimama imara katika sala. Haiwezi taka watu ambao wamejichanganya. Ni roho ambayo watu ambao wamejichanganya. Hapa kwa uso unafikiria unampenda Mungu, lakini la, hawako upande wa Mungu, wako kwa mambo zao. Kazi yao ni kutafuta watu wa Mungu.
Kazi yao ni kutafuta watu wa Mungu. Kuwatafuta na kuwatafuta na kuwatafuta kabisa, wawaangamize. Wanaweza kosa kukuangamiza ufe, lakini watatafuta mbinu ya kuangamiza huduma ambayo unafanya, kwa sababu neno lako liko na power. Neno lako liko na power. Kwa hivyo akina Ahabu huwa wanashinda wakitafuta wakina Eliya katika jamii. Wanataka wakina Eliya wafungue wingu wapate baraka, lakini hawataki kuacha mavitu zao. Hawataki kuacha manyoka zao, uchafu ambao wameweka. Hawataki kuziacha. Tumsifu Yesu Kristo. Watang'ang'ana. Tumsifu Yesu Kristo. Watang'ang'ana na wewe wakusumbue, wakuangaishe, wafanye vitu vibaya. Kwa hivyo vile Ahabu in a way anamtafuta Eliya, Eliya aliendelea kukaa wapi? Mafichoni, lakini Mungu aliendelea kumlinda. Mungu aliendelea kumlinda. Mungu aliendelea kufanya nini? Kumlinda. Kwa hivyo hata usiogope, hata kama wakina Ahabu wanakutafuta, wachawi, waganga, wapiga ramli, hao watu wote wanakutafuta, watu ambao wanaabudu miungu, watu ambao wamezama kwenye bahari, manguvu za baharini, malusifa, sijui nini, hizo vitu tunakutana nazo kwenye huduma. Usiogope, Mungu yuko, atakutetea. Amen. Mungu yuko, atafanya nini? Atakutetea. Sasa nimesema uoga tunaacha, kwa sababu kazi ambayo tunafanya ni Mungu ametuita katika hii huduma. Ni Mungu ametuita katika hii kazi, usiogope. Mwenye atakulinda, mwenye atakufungulia njia. Atakulinda na atakufungulia nini? Njia. Sasa ikawa kwamba baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa tatu wa ukame, Neno hili la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu. No more hiding. Ya kujificha yameisha. Neno la Mungu linasema toka, nenda ukajionyeshe kwa nani? Kwa Ahabu. Hatuwezi jificha kwa wachawi. Unasikia watu wengine wamejificha, oh, siwezi enda nyumbani, oh, wataniroga, kuna wachawi. Nenda wewe, you are anointed person. Nyumbani siwezi jenga, siwezi fanya nini, watu wanaangalia macho, watu macho mabaya. Nenda, Mungu anasema nenda, na nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nenda wakuone, usijifiche hata kidogo. Ahabu hajajua kwamba Mungu amekuambia nenda. Ahabu hajajua Mungu amekuambia nenda. Ahabu hajajua, lakini wewe kwa sababu ni mtu wa sala unajua the force behind it's God. Huyu Mungu ambaye unasali kila wakati ndio amekuambia nenda ukajionyesha kwa nani? Kwa Ahabu. Ndio amesema nenda ukajionyesha kwa nani? Kwa Ahabu. Alafu nitanyesha mvua, alafu nitaachilia baraka. Ukiendelea kujificha, mvua itanyesha. Ukiendelea kujificha kwenye wachawi, hautajenga, hautasoma, hautaendelea, hautapiga hatua katika maisha. Kwa hivyo ni sharti uende ukajionyeshe kwao, na ni Mungu amesema. Mungu hawezi kuambia ende ujionyeshe kwa kina Ahabu, kwa kina hii spirit ya wachawi, kwa kina hawa wachawi, ujionyeshe na akuachilie. Anajua atakupa ulinzi na atakupa nini? Ushindi. Hawatakufanya chochote. Ndio maana anasema nenda ukajionyeshe kwa mfalme nani? Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Hiyo tu. Nenda ukajionyesha. Next thing ni nini? Ni mvua kunyesha. Kumbe baraka haziwezi ingia tukiwa tumejificha watu. Baraka haziwezi ingia ikiwa tumejificha hawa watu, tumejificha hawa wachawi. Hmm?
Baraka haziwezi ingia ikiwa tumejificha watu, lazima tujionyeshe. Kwa hivyo mbona watu wanajificha, wanakuwa na uoga kwamba oh, nikienda nyumbani wataniroga, nikifanya hivi nitafanyiwa hivi. Wamesahau kwamba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu yuko nyuma yako, atakutetea. Ndio maana amesema nenda, usiogope. Kwa hivyo sitaki kusikia kwamba umeshindwa kufanya project zako, umeshindwa kwenda kijijini, umeogopa hata kwenda kazini kwa sababu ya hawa watu. Umeogopa kufanya maendeleo, umeogopa kusijui kuhama na kuishi tu kwa nyumba mzuri kwa sababu watu sijui watakufanya nini. Hizo vitu achana nazo, piga hatua. Hatuogopi wakina Ahabu na timu yake, hatuiogopi. Ahabu na timu yake hatuiogopi. Mungu amesema tuende. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Eliya akaenda akajionyesha kwa Ahabu. Eliya hakujificha, hakusema oh, na alikuwa ananitafuta atanimaliza. Hapana, alienda. Alienda kujionyesha wakati huu kulikuwa na njaa nyingi, kwa sababu no rain, hakuna mvua, watu hawajapanda, hakuna chakula, ni kugumu. Na wakati huo Ahabu alimwita Obadia. Obadia alikuwa mtu anayemcha Mungu, lakini kimya. Kuna watu ambao wanamcha Mungu lakini kimya, hawazungumzi, uoga.
Naomba Mungu tusiwe manabii wa kunyamaza, tuwe nabii ambaye ataongea. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiwe kama Obadia uoga, kwa quiet, haongei na anaona mambo haiendi vizuri, lakini alikuwa amefanya jambo mzuri. Wale manabii wengine alikuwa amewaficha na alikuwa anawapelekea chakula. Sasa wakasikizana, waende watafute nini, wagawane, waende upande huu na mimi upande huu, waende watafute, kama watapata chakula walete, majani walete. Huko ndiko alikokutana na nani? Eliya. Na Eliya akamwambia aende, akamwambia Ahabu kwamba yuko, niko hapa hapa, siko mbali na wewe. Ukisikia niko hapa, inamaanisha siko mbali na wewe, niko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Is the high time tuambie hawa wachawi, tuambie hawa watu wanatusumbua, hawa watu wa nguvu za giza, tuambie tuko hapa kwa sababu Mungu ametuambia tujionyeshe. Tusijifiche. Tujionyeshe, tusijifiche. Tunawaambia tuko hapa. Wale ambao wanatupangia vitu vibaya, wale ambao wanatufanyia mabaya, hatujifichi, tuko hapa kwa sababu tuko na Mungu. Mungu anaenda kututetea. Tunaambia wakina Ahabu tuko hapa, hatuondoki, hatujifichi tena. Nimewaambia akina Ahabu hawajui Mungu ametuambia tujionyeshe, hawana hiyo taarifa.
Hawana hiyo taarifa kwamba hatujifichi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hatujifichi tena, kwa sababu Obadia alikuwa anajua madhara ambayo Ahabu anaweza mfanyia Eliya. Alisema, nimekosa nini hata utake kunitia hatarini ili niuawe na mfalme Ahabu? Akasema, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, kwamba mfalme amekuwa akikutafuta duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo. Umekuwa ukitafutwa, tukitafutwa duniani kote. Na wakina nani? Ahabu. Hakutafuti muongee, anakutafuta akumalize. Anakutafuta akumalize. Anakutafuta akuangamize. Na ameweka bidii. Ndio maana hata Obadia anashtuka, nikienda kusema nimekuona itakuwaje? Wacha kumaliza. Alafu pia na nikisema nimekuona na upotee, Roho wa Mungu akutoe utoweke, itakuwaje? Wataniua. Kumbe this thing is serious. Ama niko serious. Lakini Eliya akamwambia, wewe nenda, akamwambia niko hapa, sitoroki tena. Kwa hivyo wanaotufanya vitu vibaya, wanaotufuatilia kwa njia moja nyingine, tumekuwa tukijificha, tumekuwa tukiogopa, lakini tunawaambia musikie na musikie sasa hivi kwamba tuko hapa. Tuko hapa, hatutoroki, hatuendi mahali popote, tumefika. Lazima kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. Na kweli Eliya hakujificha tena. Baadaye Waliongea kidogo na Obadia, lakini akakubali, kaenda kumwambia. Na Ahabu akaja kukutana na Eliya. Watakuja kukutana na wewe. Neno la Mungu linasema hivi, Ahabu alipomuona Eliya alisema, kumbe kweli ni wewe mtaabishaji wa Israeli. Ujue wewe unaposali, unapopiga magoti ukisali, ukienda adoration, ukifanya mambo ya Mungu, wanafikiria wewe ndio unataabisha hiyo ploti yenyu, hiyo jamii yenyu, hiyo familia yenyu, ile hali ni wao wanatuwekea blame. Wanatuwekea blame kwamba ni sisi wataabishaji wa Israeli. Na Ahabu anajua vizuri kwamba ameingiza miungu na ameishi maisha machafu, maisha mabaya ambayo haijamfurahisha Mungu hata kidogo. Kwa hivyo yeye ndiye amesababisha hizi vitu zote, lakini anataka kuwekea nani? Eliya. Eliya akamjibu, mtaabishaji wa Israeli si mimi, bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Hiyo ndio makosa yenu. Hamwezi kuabudu Mabaali, hamwezi kuleta miungu na mtarajie kunyeshe na mtarajie mvua na mtarajie baraka kutoka kwa Mungu. No, haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana. Eliya akamwambia, sasa uwakusanya watu wote wa Israeli mbele yangu huko mlimani Karmeli. Hali kadhalika wakusanya wale manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera mungu wa kike ambao huhifadhiwa na Malkia Yezebeli. Wakusanya wote. Ahabu aliwakusanya. Kisha Eliya akawakaribia watu hao, akawaambia, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, mfuateni, lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Hata nauliza watu huwa mnayumbayumba mkitafuta nini? Kama unajua unampenda Mungu, fuata Mungu. Kama unataka vitu zako za kishetani, nenda, acha kutusumbua hapa.
Tunataka tuwe na msimamo. Watu waache kutuyumbayumbishia hapa. Mara wanakuja misa kidogo, wanakuja kanisa kidogo, wanafanya nini? Ama wanajidanganyisha wako kanisani, lakini wanajua mavitu ambazo wamejiwekea. Tunakataa hiyo katika jina takatifu la Kristo. Tunataka watu tuwe na msimamo. Kama unataka Mungu, fuata Mungu. Kama hutaki kufuata Mungu, nenda basi, tujue wewe ni wa shetani, kaa huko. Akamwambia kuna mtihani, tutachoma sadaka na hatutaasha kiberiti, tutaitisha moto kutoka juu, na Mungu atakayeshusha moto ndio ule Mungu wa kuabudiwa. Wakachukua fahali yao, wale nabii wa Baali wakachukua fahali yao, wakatengeneza, wakafanya mambo zao, wakaita Mungu, wakafanya nini nini, hakuna. Mpaka hata Eliya akaanza kuwadhihaki akiwaambia, ombeni kwa sauti kubwa zaidi, yeye ni Mungu ati huenda ikawa amezama katika mawazo yake. Anawaza. Amekwenda haja, ameenda kukojoa kweli, au yumo safarini. Mungu yuko kila mahali. Aliwadhihaki kabisa, hakuna kitu ilifanyika, hata wakajikatakata na wakajidhuru. Ndio maana unaposimama mahali ambapo sio paka Mwenyezi Mungu, unajidhuru, unadhuru familia yako, madamu zinatoka, unapeana sadaka za watoto wako, za mke wako, za mume wako. Hii yote peana, unajidhuru. Waliposhindwa, hakuna kitu ilitokea. Kienda huko chini mstari wa 36 unapata mnamo alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, nabii Eliya aliikaribia madhabahu akaomba, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, waonyeshe watu leo hii kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu, e Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hao wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie. Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto ukaiteketeza dhabihu hiyo ya kuteketezwa, kuni, mawe na vumbi, na kuyakausha maji yote mtaroni. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukweli umejidhihirisha sasa. Ni Mungu yupi wa kuabudu? Ni Mungu yupi wa kumwabudu? Sasa tukiwa na uoga tumejificha, je, Mungu atajulikana? Hatajulikana. Ni miungu za kina Ahabu zitakuwa zinatembea na kuhangaisha watu. Sasa ni lazima tujitokeze, mimi na wewe, tusiwe na uoga. Nimewaambia shetani hutumia spirit of fear kuweka uoga katika watu ili wasiongee, ili wasiface wakina Ahabu. Lakini sisi tutaogopa, tutajitokeza, tutajitokeza na kujitokeza kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe courage, tusiogope na kujificha, tuwe watu wa kujitokeza. Tutajitokeza namna gani? Tunajitokeza wakati tumetengeneza mahusiano yetu mazuri na Mwenyezi Mungu, ndio hata tupate meseji zake, ndio yeye atutume ndio yeye atutume tuweze kufanya kazi yake. Tuwe watu ambao wanasali, watu wa kusali. Tusipoomba itakuwa ngumu. Watu wa kufunga na kusali. Watu wa kufunga na kusali. Watu wa kusoma neno la Mungu na kulisadiki. Watu ambao hawajichanganyi liwe liwalo, usijichanganye kwa vitu vichafu. Mtumaini Mungu. Watu ambao wanasimama na kazi ya Mungu. Kwa vyovyote vile, watu ambao wanasimama na kazi nani? Ya Mungu. Watu ambao wako na imani kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie Jumapili ya leo, tusijifiche, tusiwe na uoga, tuwe wajasiri wa imani, tumtangaze Kristo, tuaibishe wakina Ahabu na manabii zao za Baali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unatenda na unatenda kwa kiwango kikubwa sana. Naomba ukaachilia Roho wako Mtakatifu juu ya wote ambao wamesikiliza hili somo. Ukitubariki, ukiwabariki nyinyi wote, ukibariki watu wako na nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba roho wa ujasiri. Tunakataa roho ya uoga katika maisha yetu. Naitisha roho ya ujasiri. Naitisha roho ya ujasiri. Mungu, mapambano ni mengi, wakina Ahabu na Baali na miungu zao ni wengi wanaotutafuta. Hatutajificha tena, tunajitokeza tukijua kwamba Mungu uko upande wetu. Tunajitokeza tukijua kwamba Mungu uko upande wetu na unaenda kututetea na unaenda kutupigania katika maisha.
Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Tunaomba na kusimama kinyume na mabaya, kusimama kinyume na nguvu za giza, kusimama kinyume na nguvu za kishetani, majini, nguvu za kiwachawi, nguvu za giza zozote zile tunazipinga na kuziharibu zote katika jina takatifu la Kristo, kwamba hazina mamlaka kwetu, hazina mamlaka kwa kazi yetu, hazina mamlaka kwa huduma ambazo tunafanya, hazina mamlaka kwa kazi ya mikono yetu. Na kwa vyovyote vile kazi ya Mungu inaendelea mbele. Kazi ya Mungu isonge mbele, watu wakutane na uponyaji wa Mungu, watu wakutane na ushindi, watu wafunguliwe na wakombolewe katika maisha yao ya kila siku. Wanaotutafuta kutudhuru, kutufanyia mambo mabaya kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, Mungu we mwenyewe tutetee tu. Tutetee na ututetee tu kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Natamka surprise miracles juu ya maisha yenu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Njia ziendelee kufunguka, huu mwaka uendelee kuwa mwaka wa baraka, mwaka wa breakthrough, mwaka wa surprise miracles katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Naendelea kuwatakia mwaka mpya wenye baraka. Naendelea kuwatakia na Jumapili njema. Mungu azidi kuwalinda, uoga uachilie, tuendelee kufanya kazi ya Mungu na tuendelee kusonga mbele. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na mubarikiwe.